Mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, hapa pembeni nipo na mkurugenzi wa Nyambuge Cup, naye nimeona nizungumze naye atuambie mawili matatu kuhusu namna michuano inavyoendelea. Kumbuka kuna tarehe kama miezi miwili mitatu, miezi miwili au mwezi mmoja nyuma huko michuano iliweza kufunguliwa hapa ndani ya uwanja wa Kabuku mjini na mpaka hivi sasa bado michuano hii inaendelea. Sasa nimeona ni vizuri, ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, nikusogezee karibu mkurugenzi wa Nyambuge Cup ili aweze kuzungumza na wewe akwambie ni namna gani mpaka ni wapi ameweza kufikia kwenye swala zima la uendeshaji wa michuano hii. Shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Salama tu, kwema.
Nashukuru Mungu.
Naomba uwaeleze wapenzi watazamaji wa Chisco Media pamoja na wapenzi washabiki wa mpira wa miguu kwamba maandalizi yakoje ya michuano hii.
Maandalizi yako vizuri tangu kuanza kwa mashindano mpaka kufikia hatua hii. Lakini katikati hapo kama wiki mbili zilizopita tulikuwa na changamoto ya hali ya hewa. Kwa kuna mvua zinanyesha nyingi na ikawa sio rafiki kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo tumesimama kupisha hali ya hewa iwe bora kwa sababu ya afya ya wachezaji. Lakini tumerudi upya na ligi inaendelea na mechi zitapigwa kila siku. Ndio.
Ndugu mpenzi mtazamaji, umemsikia mkurugenzi wa Nyambuge Cup ameweza kueleza kwamba hapa katikati ligi ilikuwa imesimama kwa sababu ya hali ya hewa, na ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa unaona hali ya hewa ilivyokuwa, ilikuwa sio rafiki, lakini ameweza kutuahidi kwamba hapa ligi sasa ndio imeanza, imeshika kasi. Labda ni kuulize kwa namna unavyoona michuano inavyokwenda, labda ni kitu gani, kwa sababu najua katika uendeshaji wa ligi hii kuna changamoto mbalimbali, labda ni changamoto zipi ambazo unaziona pengine inawezekana ukizieleza hapa sisi mashabiki pamoja na timu ambazo zinashiriki zikiweza kurekebisha, pengine inawezekana maandalizi yako au uendeshaji ukawa kidogo mwepesi kwako.
Changamoto iko kwenye timu shiriki. Timu zinazoshiriki mara nyingi zinakuwa zinatuangusha. Unapokuwa kila timu ina ratiba yake ya mechi, lakini inapofika hatua ya mechi, siku ya mechi, unakuta timu moja inakuja nyingine haifiki. Kwa hiyo nafikiri changamoto imetatua. Kwa hiyo nafikiri kila siku labda itokee kitu ambacho kiko nje ya uwezo, lakini natumaini kwa jinsi tulivyoongea na vilabu ushiriki katika mashindano haya, mechi hapa inapigwa kila siku, yani bandika bandua. Kwa hiyo naomba washabiki wajitokeze kwa wingi waangalie burudani. Hapa utapigwa burudani, utapigwa mpira mkubwa, ufundi. Tuko vizuri, tumejiandaa kwa kweli. Nashukuru sana.
Asante. Umesikia mkurugenzi alichoweza kusema, ameahidi kwamba hii itakuwa ni bandika bandua. Timu kubwa unazozijua za mkoa huu wa Tanga zitashiriki, utaziona hapa ndani ya viwanja. Ameweza kuwahimiza na kuwashauri kwamba wapenzi watazamaji wa wapenzi wa burudani ya mpira wa miguu, ameweza kuwashauri kwamba muweze kufika kumiminika kwa wingi ndani ya uwanja ili uweze kushuhudia kabumbu safi ambalo litakuwa linakujia hapa mbashara ndani ya viwanja hivi. Labda ndugu mkurugenzi, nikuulize swali la mwisho. Vipi kuhusu ratiba? Ni kwamba kulikuwa na sintofahamu, wengine wanasema tumepata ratiba kwa kuchelewa nini nini. Vipi, hebu unaweza kutueleza nini ili kisingizio hicho kisiwepo? Kwa sababu wengi wanasingizia kwamba ratiba si imebana, ratiba si imekuja kwa kuchelewa. Vipi kuhusu hilo?
Ratiba kwa wazo tunaanza ilikuwa kuna changamoto ya ratiba kwa sababu kuna timu baadhi ilikuwa hazijathibitisha. Lakini tulikuwa tumetoa ratiba ile na baada ya timu nyingine ziliamua kwamba hawatashiriki kwa sababu ligi ni kubwa, waliona kwamba ile zawadi ni kubwa, kwa hiyo hawana uwezo wa kuweza kushiriki kwamba hawatafika kokote. Tukawa tumeamua kupangua na tukatengeneza ratiba nyingine. Baada ya kutengeneza ile ratiba, timu zote zilipata ratiba sahihi na kila timu ina ratiba mpaka tunapoongea saa hizi. Kwa hiyo natumaini kwamba ile kusema labda manunguniko ya ratiba, mambo yote yako sahihi. Kila timu iko vizuri na ratiba wanazo. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni timu ifike muda mwafaka, kabumbu lipigwe uwanjani.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa na dukuduku, mnajiuliza sababu zinakuwa nyingi kuhusu swala la ratiba, lakini mkurugenzi ameweza kutanabaisha na kutueleza kwamba swala la ratiba zinatoka mapema, ila timu tu ndo zinakuwa na visingizio. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, ni kualike tu kwenye mechi zijazo kuanzia kesho ni bandika bandua kama ambavyo mkurugenzi ameweza kusema, uweze kufika ndani ya uwanja ili uweze kupata burudani safi kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Kushukuru ndugu mkurugenzi.
Asante sana, shukuru ndugu mtangazaji.
Asante. Nikuletea matangazo hayo kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Mimi Chisco kutoka Chisco Media. Alamsiki.